Welcome back to the Mamboo Podcast, episode 4. We are live. This podcast was brought to you by 5G Reality Channel. 5G Reality Channel is a company that uses their product and services during funeral and eulogy times. So if you are looking to have online eulogists, this company uses their programs and softwares to provide online eulogies. Instead of having paper format of eulogies, you have online eulogies. So check them out. They are on Facebook, they are on TikTok, they are on Instagram. Go and follow them and check them out. So today's podcast, we have a brother and a friend, a very good friend of mine. His name is Brian. Maybe you know him from TikTok, you know him from Instagram. And so we are here with him today, where we'll be talking about various topics and we get to understand how he thinks, how he handles his things. So welcome, man.
Karibu. Asante, asante sana.
Welcome sana.
Aha.
So hapo kwa hii podcast yetu hatunanga mambo mingi. Hiyo tu inakuwa tu kuchill, as you can see. Umetulia tu.
Finally, finally nimefika.
Finally amefika.
Nakwanga behind the scenes mi.
Tumekuwa kwa behind the scenes, lakini leo ameamua leo lazima aonekane mbele ya the masses. So man, welcome to the podcast.
Asante sana.
And hapa ni tuna brainstorm tu about life, hatuna anything much tunaongea. Maybe brief us who you are kwa wale wakujui and tell us something about you, what you do. Yeah.
So my name is Macharia Wahome or Brian kwa wenye wamenijua kutoka nikiwa mdogo. Mi ni mwanafunzi KCA na bado mi nafanya mambo kiasi kiasi online kidogo kidogo, vlogs kiasi.
Yeah. Yeah.
Yeah, na nimefurahi kuwa hapa kwa pod finally.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So tuambie KCA uko aje?
KCA kuko poa, nafanya
Yeah. KCA like tunajua tu mambo ya KCA ni madem.
wade. Wako.
Eh?
Wako.
Kwa wale watu wanatumianga gari za Thika Road, mnajua kenye nasema. Mkisikia tu nashikia KCA, nashikia KCA. If you know, you know. Aha, so KCA tuambie.
KCA iko poa.
Yeah.
Na feel ni one of the schools yenye inakuanga na systems poa. Yaani ukisoma vizuri na ujikaze lazima utamaliza.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna mashule mtu amalizangi.
Yeah, kuna shule zingine ukienda,
Sijui missing mark. So inakuanga system yake ni poa.
yeah.
Vitu run smoothly.
Mhm.
Na napenda nikiwa huko. Wasichana wako pia.
Yeah. Kwa wale wanapenda madem, unajua mimi na feel like watu kama mimi. Unajua mimi nilisoma shule zingine sijui zinakaaje. Mimi nimesoma military schools, nimesoma shule zingine ngori ngori. So time tuliingia kampo, tuliingia na machungu sana. Ile mtu anaingia kampo anasema, "Wa, nimekaziwa hizo miaka zote, sasa nimeamua. Sasa ni kubeard.
Kubie.
Ni kubeard, ni kubeard mbaya." So tuambie, so like so KCA, na hii si promo kwa KCA. KCA wasichukue kitu waipige kaa promo. We will sue you. We are not using this for, we don't use this for promotion.
Marketing. Yeah.
So yeah, so wewe unaonaje mambo ya campus? By the way, mambo ya capitation zimefika wapi hizo story, na watu wanapata capitation ama watu wengi siku hizi ni private, wanalipwa privately ama as wanafunzi?
As teachers ama?
Wanafunzi wengi wanalipwa na kampo because nilisikia sijui siku hizi hakuna capitation na are people personally funded ama ni gava ina fund?
Oh, so for KCA kuna two options. Kuna government sponsored na watu wa private wenye wanalipa fees yote.
Yeah.
Yeah. KCA iko poa. Niseme nini sasa?
Okay.
Nasema tu iko poa.
Iko fiti.
Kuna mambo mob.
Yeah.
Yeah.
So in that context na hiyo on the same note. Like so when ni boy child, when ni mandem na it is good today. Leo nilikuwa nataka tuingilie an aspect of brotherhood. Na maybe unaweza tuambia brotherhood kwako ni nini na what does it mean to you, like what does brotherhood mean to you?
Personally, I come from a homestead yenye sina sister, ni brothers pekee.
Yeah. Yeah.
So brotherhood is a big thing to me. Hey, very, very big.
Uh-huh. Uh-huh.
And I feel like it's one of the strongest relationship you can have.
Yeah.
Despite your own brother, like your blood brother, even from your friends, pia mi value friendship.
Yeah. Yeah.
Yeah, so it's a big thing to me.
Mm-hmm.
Watu wanafaa kuvalue brotherhood.
Yeah.
Yeah, it's very strong.
Okay.
Kitu inaweza kupeleka mbali ni one of the things inaweza kupeleka mbali ni brotherhood.
Brotherhood.
Yeah.
So on brotherhood, na between nasikia watu wakisema Between brotherhood ya familia na brotherhood ya marafiki, ati ya marafiki inakuanga stronger than ya familia. Okay, according to me, that hiyo ina make sense sana because like the most people wenye uko close na wao ni watu wenye hata mkwangi related.
Well, Yeah. I feel like unajua kuna family wanasemanga aje, kuna family ya kujichagulia na yenye unazaliwa na yenye una option umepata umekuwa yani kimtu tu kiko hapo juu
Juu mmezaliwa pamoja.
Pamoja, yeah. I feel like kenye unasema ni ukweli na bado kuna some perks to it, yes. Juu pia mkitry ku make something work, ita work despite wewe kwa familia moja ama kukuwa na brotherhood wenye ni rafiki yako, ita work, zote zita work tu mkielewana tu. Sasa hiyo engine kuna hiyo engine inakuanga ngumu kiasi, lakini si mna make it work.
Yeah, mna make it work. Yeah. Nimesikia so complain wakisema ati a lot of families, kwanza mabeste, kwanza familia, like wasee ni kama wanakuanga more separate, like wasee wana focus sana on their friends even more than their family.
Kwanza. Unfortunately iko ni ukweli.
Unfortunately, yeah. So nilisoma mahali mtu alisema familiarity beats contempt. Hii ni kumaanisha wale wasee mmezoeana kuwa nao in the same space ni ngumu sana ati msaidiane juu mshazoeana, mshakuwa familia pamoja. Like huyu msee unajua, like hata tukiamka asubuhi namuonanga tu hapo, nikienda nikirudi kejani namuonanga tu hapo. But sasa huyu jamaa mwenye ukwangi na yeye like each and every day, labda mna meet on different occasions, huyo ndio ati huyo ndio mwenye mnakuanga mabeste sana. So do you think that familiarity ina beat contempt ama wewe unadhani aje?
Ni ukweli. Ni ukweli. Kwanza I feel like with friends like mko on the same level of mindset. Sa mnaweza work pamoja vizuri. Ukiwa na brother yako, kuna saa zingine brother yako anaonanga huwa akiwa mdogo, hamwezi fanya kazi, ama ule ni mkubwa, hamwezi fanya kazi pamoja. So kile unasema ni ukweli. Yeah, lakini bado na feel bado as we grow, as people grow older, siblings grow older, inaanza kukua less of that. Mtu anaanza kuwa pamoja. Yeah.
The more you grow older, the more una realize family is the most important thing that a man can have.
Yeah, and yes, and you can work together.
Yeah, me personally, I'm the firm belief that family above everything, man. Like family, usiweka anyone above your own family. Unajua hata kama mnakwanga na wrangles, like maybe wrangles ni kawaida.
Ni kawaida sana kwa kila relationship.
But haifai kuwa ati ni kitu yenye inafanya mkosane na msee, like because family at the end of the day, hata ukiwa kwa ngori aje, ni wao tu watakusaidia.
Ni watakuwa hapo.
Unajua mabest wanaenda wao, kila mtu ako na kwao, kila mtu anafanya mambo yake, lakini ule watu wenye mnaweza kimbilia ni mafamilia.
Familia. Yeah.
So with that aside, nataka swali mzuri hapo sasa nimefikiria. Like wewe niliona msee akisema that dem na boy hawezi kuwa mabeste. Nikisema mabeste namaanisha hawezi kuwa na mutual friendship.
Platonic.
Yeah, platonic is the word. Hawezi kuwa platonic, eh?
Yeah.
Platonic ndio hiyo yenye wewe ni rafiki yangu hivyo tu.
Peke.
So wewe unaonaje kwa hiyo story? Wewe unaona kama wanaweza kuwa mabeste?
Hapana manze. Inaweza.
Ai, wewe, okay.
Inaweza. Inaweza.
Tuambie.
Dem na boy. Mimi sijui mbona watu wanasema hiyo hawezi kuwa mabeshte pekee. I feel like ukiwa na mtu ako na standards, mtu ako na control, ata make it happen, itawezekana. Na pia I feel like out of every relationship, friendship ndio inakujanga first. Si ndio?
Yeah.
Hadi from your parents, from your brothers, from your friends. Wenye mnaita brother, wewe rafiki mwenye unaita brother wako, mlianza as a friendship. Friendship inakuanga a very good foundation for a friendship. So hadi ikikuja kwa msichana, hadi kama mdate, friendship inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
So unasema unaweza kuwa rafiki na dem na usimguze.
Ah, mimi niko na niko nao.
Wewe haya, sikia hii swali. Wewe tunaweza kufungia, sikia hii. Na pia wewe ujiulizie swali. Tunaweza kufungia na dem kejani one week na ukose kumguza.
Wala inaweza.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Unaweza.
Personally mimi siwezi. Acha niseme tu kweli. Kwanza ikuwe hiyo hata nimekuwa too honest bro. Hiyo acha nikwambia.
For real.
Okay, mimi naona okay, mimi sijui mimi bado acha niseme sina self control basi.
Katika nakaje?
Jo, okay, like kukuwa na dem best, mimi nasema not unless kuna kitu yenye mna gain from each other.
Yes, of course.
Mimi na feel like kuna lazima kuwe na sense of value. Sisi okay, mimi na wewe ni friends, we are brothers hivyo.
No, of course, of course.
Hiyo ni kweli. Hata si lazima ni gain kitu kwako, but we are mutually tuko hivyo.
Yeah.
But mimi na feel like ndio huyu dem na huyu boy wakue, lazima kuna kitu dem anatoa kwa huyu jamaa Na huyu jamaa anatoka huyu dem. Si ati ni mabeste tu, ati random friends.
Ati tu ati wakukaa tu.
Like huyu dem lazima akuwe na value.
Hiyo ni kweli.
Lazima akuwe na, ni either ni smart, ni either ako na pesa, ni either ako na certain, kuna ka aspect fulani tu yake.
Akona kitu tu anaweza offer kwangu.
Ndio nyi wawili mkuwe friends, lazima wewe una draw kitu kwake na yeye ana draw kitu kwako. But si ile ati hi hi. Hi hi hiyo hakuna bro.
Kweli kweli. Hiyo nayo ina leading up kwa kuguzana.
Hiyo nayo Hiyo hi hi hiyo sasa lazima watu wataguzana.
Lazima mkuwe tu na a sense of, lazima mkuwe na kitu mna value, like mna gain from each other.
Yeah.
Yeah.
Lazima kuwe na hiyo aspect ya wewe unatoa kitu na mimi natoa kitu, tunapatana katikati. Alafu kuna mzee pia alisema ati, I was reading something, mzee alisema wanaume wengi wanakuanga mademu na mabeste, ati wanakuwa platonic friends juu labda huyo dem alikukataa.
Hai, mimi na feeling naweza sema kitu. Mimi na feeling kijana ndo control.
Yeah.
A boy, a man ndo control vile vitu itaenda na wasichana. Msichana will lead, msichana will follow, I mean.
Ana follow.
Yeah, the man will lead.
True.
Yeah, so boy akitaka kukuwa na platonic friendship inawezekana.
True. Yeah.
I feel like kama dem akitaka, okay, pia dem akitaka inawezekana, lakini boy akitaka kukuwa na platonic friendship na dem hataki, dem by default ataitikia tu kuwa platonic. Lakini ikiwa the other way around unafeel itakuwa ngumu kiasi. No, Yeah.
Itakuwa ngumu. Yeah, true. Mwanaume anafaa, vizuri umesema hivyo by the way. Mwanaume ndo anafaa kulead, which is very true because mi na feel like siku hizi mademu wengi ndio wanataka kuinitiate vitu mingi, wanataka sijui ni kama wamekuwa na more power than sisi, unajua?
Who lead. Yeah.
Which yeah.
Yeah, wengine wako hivyo.
Watu sasa mademu wameweka pressure sana kushinda hao wase wengine, which is kind of a
Mademu wanafaa saa zingine, not all times, walau hizo pia men wanafaa kuallow demu msichana akuwe na opinions na pia msichana anafaa kuitikia kijana anafanya kazi yake.
Well,
Juu ni ngumu, we kazi ya kijana si rahisi. Oh, msichana akitaka kufanya atajua tu ni ngumu.
Yeah, life ya boy si rahisi.
Life ya boys,
Mimi na feel like life ya boy si rahisi juu pia lazima utaweza una dependia emotions za watu wawili.
Unabeba watu wawili.
Unabeba emotions za watu wawili, which is crazy.
Na una make decision ya watu wawili.
Watu wawili. Hiyo mimi sijui kama wana understand hii concept ya nini.
Hey.
So hiyo ni deep sana by the way, na hiyo kitu pia imekuwa hivyo. So mimi nasema lazima mko mna gain. Lazima mko mna gain.
Lazima, lazima, lazima.
Lazima kila mtu akuwe na value. Usikuwe tu mtu akuropokwa kusema nini na una certain value towards something.
Yeah.
Unapata?
Kama hakuna hiyo value, like distance yourself. Yeah, hakuna haja ya kuonana kila saa na hakuna kitu mna
Mnaona kila saa hakuna kitu
hapo ndo majamu hufanyika. Ati mnapatana tu kila saa, ako kwako ama uko kwake na hakuna kitu umekuja kufanya, like inabidi ukue huko.
Yeah.
So lazima uko una gain.
Interesting. So morality of life, morality of a man, but mostly morality of a man. Na mi nakuanga na opinion very interesting ya kusema a man makes his own, every man has his own morals and has his own values. And this is why I'm saying this. Nasema hivyo juu na feel siku hizi watu wengi sana wanabebewa akili na social media platforms.
True. Kwa pressure iko kwa media.
Si ndio? Pressure iko kwa media, I think ni mob. And nimeona a certain type of kwanza wale watu wako kama uko Twitter, uko X, that is, unaona kuna certain trajectory that watu wanafuata.
Instagram.
Watu wanakuambia sijui amke 5, sijui kama unaona kitu, watu wanaandika hadi ka list. Wake up at 5, go to the gym, sijui don't eat sugar, don't eat what, don't eat this. If you are a man, don't do this, don't do that. No, mi nakuwa swali moja tu, mimi nakuwa tuna one question. Why would another man dictate how you are supposed to live?
Niulize swali pia hapo. That man who's telling you to do this, hii ni maisha yake ya kwanza. Mbona anakuambia hapa anakuambia venye utafanya ni kama ameishi mara mbili.
Hata sijaifikiria hivyo.
Yaani nyinyi wote mmeanza, nyinyi wote mko the same.
Nyinyi mko the same.
Lakini anakuambia vile utafanya. Hadi hao watu huu waitwa aje hao ma leaders huu, ma life coach.
Yeah.
Anasema mbona unatuambia kenye utafanya na pia hii ni maisha yako ya kwanza.
Hii ni maisha yako ya kwanza.
Yeah.
Na mimi naonanga watu wewe ni stupid sana ukienda kufuata hizo vitu, ati mtu anakuambia tu uende gym.
Crazy.
Bro, hujai kuwa na conscience ya gym. Hiyo conscience hujai kuhit. Hakuna mahali imeandikwa ati all of us are supposed to be fit.
Lazima. Yeah.
Nini, nani alikuambia hivyo? Wewe fanya kile unataka, wewe ukitaka kunona do.
Kenye
Unajua, acha nikwambie. Kuna aspect moja sana, na kuna mtu alisema once you control a man's mind, usha control freedom yake.
Yes, of course. Yes.
Utabebwa akili na utakosa freedom. Because tell me why, majamaa, mi naonanga siku hizi watu wamecrowd gym.
Of course.
Wamecrowd?
Nikiwa mmoja wao. Lakini sija crowd.
Wamecrowd gym. Lakini
Lakini niko gym.
kuna, okay, let me rephrase my statement. You can do something because you want to do it.
Yes, not because another person is.
But not because somebody told you to go and do it. Nika tukutane hivi same mtu aniambie, "Hey bro, manze uko mskinny sana, enda gym. Mwili ni yako."
Manze.
Si hata nikitaka kukufa si ni mimi, kweli kuna kitu inakuhusu? Hakuna.
Yeah, yeah.
Una get? Like msee, mtu anafaa kukupatia advice kama umemuomba.
Yes, na pia advice haimaanishi like unafaa ku like advice is unasema like an advice is an opinion which someone can choose to follow or not follow. So si lazima ati pia watu wanasikizanga au wanasikizanga life coach. Ni poa kusikiza sometimes. Kama if it works for you ni poa kusikiza. Lakini haimaanishi ufanye kenye anasema, like fanya kenye ina work for you, not kenye anasema.
Ufanye kenye anakuambia.
Yeah. Yeah.
So watu watumie akili in short.
Manze.
Tutumie akili wenzangu huko nje.
Wacha kubebwa.
Wacheni kubebwa akili na watu. Sijui ati Andrew Kibe alisema mfanye hii, mnafanya. Sijui Amerix alisema mfanye, mnafanya. Sijui nani alisema mfanye.
Kama kibe. Kuna watu tu nikiona hivi chua mimi hupita.
Kweli hao watu ni kina nani? Ah.
Hey.
Bro, like me na understand like kila msee akona this is the internet. Mi nasemanga the internet is like a marketplace. The internet is ni kama soko. Internet ni soko kwa nini? Because kuna wenda wazimu, kuna malaya, kuna wale wamesoma, kuna wale wa biashara.
Lazima. Kuna biashara.
Ni kama soko, unaweza enda tu soko upate watu wengi. Unaona everybody is doing everything. So ukienda huko uanze kuconsume content ya msee mwingine, una consume hiyo content na hiyo content haikunini, inakusumbua bure.
Manze ina kuredirect kwingine.
Yeah.
Na wewe unaenda hivi, hapo unaambiwa uende hivi na uko unataka kuenda hivi.
Yeah. So unapata watu sana wanaworkia, this is why I really have a bad opinion na wale wase wenye kwanza wanaworkia their bodies without working on their mind. Una get? Like yes, working on your body is good, na nasikianga watu wakisema it will make you sijui when your body is strong, your mind will be strong. But here it is the truth. Hao watu wengi wenye wanafanya hivyo, na ukisikia hata mademu wengi wakisema, mademu wengi wapendangi wasee wa gym. Ushajiuliza kwa nini? Juu wazee walienda kufunika demons zingine kama hawaja work on their main demons.
Mind, yeah, of course.
The main demon is your mind. The main demon is not your body. Hii body hii ina fade hii wote unaenda upump hivi itoshane hivi, in a few years irudi hivi. But you see the mind, ukisha craft the mind to become a certain way, haitawahi break.
Yeah.
Opinion yako hapo ni gani?
True, hapo kwa kuwako na mind ni kweli. First of all, like jua kenye unataka. Usifanye tu kitu juu unaona watu wakifanya. Like know what you want, start working on your mind, know what you want, know how to do it. Si lazima ufanye vile huyu mwingine anafanya. And go for it.
Yeah.
Yeah.
Mimi na feel watu wanafaa kuwa work first on your mind. Heal your demons.
Penda watu, rudi home, penda watu, like
Eh? Penda watu, like heal yourself first. Wacha kufurisha mwili for nothing.
yeah.
Unafurisha mwili na your mind is dead.
Yeah, hadi ita work. But this sidhani inaweza.
Haita work.
Hiyo lazima kuna balance.
That is why wasee utapata wasee wako na burnout, wanafika mahali wanachoka.
Injuries.
Yeah, injuries ama una overwork.
Pata umeangukiwa na weight kwa mguu.
Ah,
Hiyo saa uko absent mind.
uko absent minded. Ngoja nikushow.
Wewe imagine dumbbell ikikuangukia wewe.
Maisha ya mwanaume mingi hata revolve around at physical, because siku hizi hatuko medieval times.
Manze 20 war, kwani tunapigana?
Medieval times ile times za Sparta.
Kwani January kuna vita?
Tunaenda vita, hakuna vita mzee anaenda. Actually, the only thing unafaa kufanya ni kukaa fit. But of which it is good to or to be healthy.
Or to be healthy. Yeah.
But you see, the main thing that a man uses in his life ni his mind and his heart.
Brain. Yes, true.
Na ile time yenye hujaworkia mind yako na mind yako iko all over the place, hapo ndio unaishanga.
Inakuwa easy kukubreak.
Itakuwa very easy kukubreak, and that's why utapata unakuwa easily manipulated.
Yeah, of course.
Una get? Yeah. So mimi na feel like hiyo ni kitu moja wasee wanafaa waworkie sana. Work on your mind first, work on your heart. Kuna watu wengi wengi wabaya. Wanaume wengine wako na roho chafu.
Hey.
Hebu tuambie avoid kama uko na story hapo wewe.
Hapo kuna story.
Huh?
Ah, lazima unajua maisha ya mwanaume lazima experience hii kitu. Lazima upate tu ushaipata most of the times unapatanga wanaume wanakusikilia wivu. Like ama inakaa hadi ikwange ati kukusikilia wivu, inakaa ni kama mna compete.
Mna compete, that's the word.
Manze na mko hiyo sasa ni beshte yako. Si mfanye tu vitu pamoja. Hakuna haja ya kucompete ati unionyeshe wewe unaweza fanya hii better than me. I mean like
Na mimi nasemanga hivi. One thing, Brayo, sasa kwamba ukweli. Na mimi kuna msee niliambia hivi akaniambia ni kama nimekuwa sadist, lakini mimi si sadist. The only thing you're waiting for and the only assurance we have is death.
Death. Yes.
Una get? Like sijui mbona hii kitu bado haijai click kwa mind za wasee. Like hata msee akue utafute nini ama nini, it is all useless.
Itakuja temporary.
Hata hii podcast actually ni useless. Hata hizi kamera, hizi vitu, hizi simu, hizi nini zote ni useless.
Not useless, it's temporary.
Yeah, ni temporary.
It's very useful.
Okay, mimi kwangu ni useless juu najua hata nikidedi saa hii najua mtakuja mchukue simu yangu, mchukue ni useless.
Oh, itakuwa useless, yeah.
Okay, that is my own opinion. But pia hii mindset yangu inakuwaga na one thing that mimi every day naamka na value life yangu.
How?
Every day na value life yangu in the sense of nikimeet msee na make sure nimemgive 100%.
Yeah. Yes.
Una get? Like whenever I meet someone nampatia 100%. Sitaki nirudi kejani kama sijapatia mtu 100%. Like nikienda ni hang out nataka nijipeane.
Kenye unafanya unafanya wholehearted.
Nafanya 100 nafanya nikijua kesho naweza kosa kuifanya.
Kweli.
Because there was this story I read, msee alisema what if you die and on the other side upate yes, tuko na second life, but unapata zile vitu zenye ulikuwa unafanya ama zile vitu hukumaliza zinakuhaunt in that life.
Inakuanga sad. Hadi mimi nasemanga imagine ukienda pahali alafu urudi home kama hujafanya huja give it 100%, it can kill you.
Yeah. Ndio hiyo. It can kill you.
Yeah. Sad.
Yeah.
Ukijua bado kuna kitu umebakisha hapo, crazy. Kama wewe ni mtu inakuanga inasumanga watu wako strong minded ama mtu ako determined kufanya kitu.
Yeah.
Kama uko determined kufanya kitu alafu uko na hiyo opportunity na usipeane yako yote, na hiyo kitu inaweza kuua.
Yeah.
Una overthink, na regrets ndio hizo zinakuja.
Una overthink. Yeah. So mi na feel kama wewe una mindset ya kama wewe kuna kitu inakusumbua kwa life yako, kumbuka tu life ni moja. Life ni moja because hatujui what is on the other side. Only the dead can tell us what is on the other side. But hii yenye tunaishi saa hii, hii yenye tunaishi saa hii ndio tunaona. Na tukiona hiyo life hatujui mambo ya kesho. Like hata hatujui sasa ni 5, sasa ni 3:42. Hatujui for saa 10 nini itafanyika.
Yeah.
Labda kuna kishaura zile movie kama zile zenye nini inatoka huko juu kama Armageddon, bila kukukia dunia mzima ina wipe out society mzima.
Hello. Yeah, kibomu kimerushwa.
Kibomu kimerushwa, una get?
Yeah.
So like mi natakanga hiyo kitu sana na watu wapende live life, man.
Manze. Wacha kuwa na roho tu mbaya.
Wacha kuwa tu
Chuki, kuwa tu mtu mzuri. Tena unajua baadhi kukuwa na hii roho mbaya ama hate ni kukuwa na hate is actually ni inakuanga ngumu juu ni kama kufanya kazi bebe. Kuhate on someone inakuanga ni kama you are doing work literally.
Ni kama job.
Ni kama kijob manze, lazima uamke uone nini amefanya uhate. Yaani na like kwa tu roho safi it doesn't take much.
Ni easy.
Ni easy tu. Hadi kama ama tu usijali. Instead of hating usijali.
Pia hiyo kuna hiyo option, Kuna hiyo option pia.
Kuna hiyo option usijali. Using'ang'ane unaenda kwa Instagram mtu uhate, utafute kitu ita hate on that thing. It's crazy.
Kuna kubanter na kuhate.
Kuna yeah, but
Lakini sasa kuna ile hate ndio mbaya.
kuna hate. Kwanza
Hate kwanza hii Kenya jo. Hate kwanza pale Kenyan TikTok. Kenyan comment section. Woo, woo.
Hiyo ni hate na mabanter.
Hiyo ni banter. Acha hiyo tuseme tu ni banter. Hiyo ni banter. Juu inakuwaga funny. Mzee anaweza andika kitu hapo ucheke tu ushangae, huyu jamaa alifikiriaje hiki kitu.
TikTok inanimalizanga.
TikTok ni crazy. Wewe kati ya TikTok na Instagram gani ya kubamba?
Kai, swali ni ngumu. TikTok and Instagram.
Your life on the line. TikTok or Instagram?
Like Kai, I feel like for me it will be Instagram.
Yeah, bro, hata mimi pesa yangu kwa Instagram manze.
Instagram, man. Instagram nimekuwa nao for long na niko na followers kidogo, si wengi, lakini niko na watu Instagram manze.
Mi na feel Instagram ndo the best. Mi sijui kwa nini. Mi TikTok bila feeling.
TikTok iko limit. Iko na venye iko limited.
TikTok iko na content tu fulani tu. Mi sijui kama ni FYP yangu. But mi FYP yangu tu ni content zingine jo.
Mademu akuja hapo sijui kusema these are 5 icks that do what, these are things I expect, things are, kuna ka frame tu fulani.
Iko na ka limitation fulani, kuna ka box fulani ya TikTok.
Unajua uzuri ya IG Reels ni wewe unaingia tu huko,
Anything.
algorithm imesemelewa, acha tukurushie hizo reels za racist. Chua unacheka hapo, siku una scroll, una scroll, una scroll.
Highlights, kuna highlights Instagram.
Highlights.
Yeah.
Pia Instagram niko na wasichana warembo kabisa.
Yeah.
Instagram kwanza pale highlights pale unaenda kuona picha.
Wow, unaona mtu ako
Kuna time jo hiyo mambo ilikuwanga fiti sana.
hadi yeah.
Lazima, lazima. So yeah, so our last topic itakuwa on childhood. Una feel like childhood imekuwa una childhood yako imekuwa affect ama tuambie like, a little bit about your childhood, imekuwa affect aje in your life?
Childhood yangu imekuwa aje? Yes, of course. Eastlando, watu wa Eastlando.
Eastlando forever forever.
Manze. Mi childhood yangu of course imeplay a role in who I am now. Nimegrow Eastleigh. Hadi ni Eastleigh.
Yeah.
Watu wengi wa East wanakuwa wamezunguka hapo tu East.
Walianza Eastleigh. Na Maria.
Eastleigh alafu tukakuja huku Kasa. Nasema nini sasa? Childhood yangu shule, from the school I went to till now imeni affect, to the friends I made. Some of them are here. Wenye tulipatana nao nikiwa class 3.
Manze.
Ulikuwa class 4 at the time.
Na tulikuwa tumechinjwa kakitu bwana.
Manze.
Oh.
Nakumbuka tukihamia huku man. The first school tulienda nikapatana na Frank.
Kweli. We.
Ilikuwa fun.
Tuonage hivi ati mseme sini waje. Wewe, watu wametoka mbali.
Hata umetoka mbali. Kai wala tumetoka mbali.
Wametoka wanapiga 15 years plus.
Unajua mimi unaweza kumbuka ukiwa mdogo.
Mimi siwezi kumbuka.
Unakumbuka maki yako hapa.
Yeah, ile ya pencil.
Nani alimtenda hivyo jo?
Hiyo assassination ndio mwenye hivi. Sasa hiyo ni nini to? Lakini mwenye alinifanya hivyo jo, sasa ujue siwezi model juu yako. Wewe ni mbwa penye huko, udedi na huko wewe. Eh? Yeah.
Yeah, so childhood yangu imeplay a big role for to who I am now.
Yeah.
Yeah, and I can't easily regret. Yeah, juu hadi mimi nilipeana, mimi ni mtu driven, mimi nilipeana yangu yote nikiwa mdogo na bado sasa hivi hupeana yangu yote.
Yeah. Yeah.
So yeah, everything nimefanya it has been good. No regrets for me.
Yeah.
What about you?
Yeah. Childhood yangu mimi imekuwa trash for some reason.
How?
Trash juu mimi zile shule mimi nasema shule zilisomea watu wanajua shule nilisomea mimi.
Oh.
Mimi nisomea shule nyingine ya military from class 4 mpaka class 8. I was in a military school and it was crazy. Mimi mkidhani msiko na hii discipline niko nayo, msijiulize ati nini.
Na wewe uling'ang'ana by the way mse. Wallahi hizo shule.
Mimi nisoma jeshi, technically I'm supposed to be a soldier.
Wale wewe uling'ang'ana. Na wewe sasa ni mtoto, ukumbuke.
Lakini manzee,
Na sasa wewe ni mtoto.
Na hiyo sasa nilikuwa class 4. Nilikuwa like 10 years or 9 years ama ilikuwa miaka ngapi? Yeah, niko biet.
Unakaa hivi na sasa wewe ni mtoto.
Unakaa hivi line bwana, unawekwa line na masoja mpaka unashangaa. Nacha nikushow, wewe watu wengi walikuwa hiyo shule. Watu wengi wengi ni masoja saa hii.
Unajua wewe hakuna kitu unaweza.
Either sasa hiyo uko military, wale wase wako jeshi, wenye wote najua nakaa watatu, wote wako jeshi, mmoja ako Air Force, mwingine sijui aliniambia ako wapi, mwingine aliniambia sijui ako ile, ako sijui boda ya wapi. Sasa mimi tu pekee ndio naangalia kamera. So msicheze na mimi, naweza walipua nyinyi wote msicheze na mimi.
Kuna watu.
Kuna wanajeshi. So like kuna msee niliona akisema that childhood ya msee ina affect msee sana. Kwanza depending kama hauku grow na a lot of love. Kwanza for men nasikia naona watu wakicomplain sana ati watu kama huku grow na love ya mzazi, watu wanaanza kuyearn from women, from other things in life.
Natafuta.
Yeah. Wewe perspective yako ni ajabu.
Hiyo ni kweli. Ni kweli, lakini mimi nasemanga inafikanga place fulani childhood yako inakuwa past.
Yeah.
Inakuwa background ni wewe. So like unafaa like ukuwe open minded ama unakuwa open for a change, man. Huwezi kumebeba tu trauma ama okay, it's hard, I know it's hard change, but you should be willing to change. Huwezi kumebeba tu trauma ya sijui ulifanywa lini, ulifanywa kitu ukiwa manze.
Mama yako alifanya, baba yako alifanya.
Hizo kwa alafu tena pia unataka kupelekea watu wenyu, watu wako hiyo trauma, unataka kuangushia hiyo trauma. Unafaa una change tu pole pole. It's like you desire to change.
Yeah.
I know itakuja at once, change ikujangi hivyo once, lakini una desire tu kuchange pole pole.
Change kujangi once. Yeah.
Hadi mimi nakuanga tu trauma man. Mimi nilipigwa man. Unajua mimi kwa ni third born. Third born, unajua saa zingine third born mapenzi ifikangi kwa huku chini.
Mapenzi fiki inafika mbali inasimama hapo.
Inaanza first born alafu inaruka last born. Hawa katikati.
Aha.
So yeah, mi na feeling mi mapenzi yangu ilitoka sana kwa siblings wangu.
Ngori. Yeah.
Bro wangu alikuwa kama bro wangu ni kama best yangu.
Yeah.
Bro wangu first born ni kama best yangu. Ni kama mzazi wangu saa zingine.
Yeah.
Na ni sasa ni brother yangu. Anakonga zote mara tatu. Na aliniweka line hadi yeye. Yeah, shout out to you.
Shout out to him manze. So yeah. So hiyo kitu imekuwa noma. I feel like childhood, yeah, ni kweli hapo venye umesema that msee hafai kukua, childhood yako isifanye ukue sijui nini.
Manze.
Work on yourself, work on your problems, because nobody is coming to save you.
Of course.
Nobody is coming to save you. Hata kama ulipigwa, hata kama ni orphan, hata kama ni nini, wewe usijali, wewe pambana na hali yako, bro.
Tena huwezi.
Utaenda hapo nje kulia sijui ati, "Oh, mimi sikufanyiwa." Unajua mademu wako na hiyo sympathy vote. That is the thing about women.
Hadi maboy siku hizi.
Wanaweza pull tu hiyo card, mademu wanaweza pull hiyo victim card wasaidiwe.
Unajua.
Lakini sasa wewe bro, wewe ukishinda hapo ukilia.
Hey, kwanza mwanaume akiwa hivi na tamu affect. Hakuna mtu atamsaidia hivyo.
Hakuna mtu atamsaidia. Na wewe niambie watu wangapi, wanaume wangapi umeona wakilia, hata wengine niliona wanapigwa. Hata last year kulikuwa na yule mwanaume mwenye alikuwa anakatwa na uliona zile mavida.
Ule
Mzee dem anakimbiza mwanaume na kisu kwa keja.
Oh, eh.
Unakumbuka hiyo nini? Yeye anafanya hivi na kapilo, sijui na kapilo.
Alikuwa anajiprotect na nini ya pili?
Wewe unacheza. Na unaweza pata hata huyo jamaa labda ni yeye alifungwa. Huyo jamaa ataenda aseme huyo jamaa anataka kunirape. We, ni kubiet.
Work on yourselves as a man.
Kwa hivyo maboys wote huko nje, kaa huko nje manzee.
Kaa ngumu man.
Kaa ngumu, kaa ngumu. Ni kubaya, work on yourself. Nobody is coming to save you. Wewe chukua shida zako ziweke ndani ya mfuko. Kama ni pesa hauna, tafuta pesa.
Endelea.
Kama ni mashida za akili uko nazo, enda therapy.
Enda therapy. Ama ongea na mtu.
Hata therapy zaidi, wewe ekelea shida zako juu ya meza, useme shida yangu ni hii, ni hii na hii na hii, utazisolve aje? No sure. So wewe jipange tu bro, juu sasa utadu.
Hakuna mtu anakuja kusaidia.
Sasa utadu. Sasa utadu nini?
Maisha ya mwanaume ni ngumu.
Maisha ya mwanaume ni hard man, ni hard, ni hard, ni hard.
Ni ngumu.
So lazima msee achangamke na tujue ni aje.
Yeah.
So thank you so much for coming, man.
Manze imekuwa short manze. Imekuwa so fast.
Imekuwa hivyo. Hiyo unaweza pata hata hiyo labda tumepiga 1 hour ama 30 minutes ama 30 minutes.
Wow.
Unacheki?
Manze na tuko na lot.
Na mtu bado hajamaliza.
Niko na lot to talk about.
So, well, thank you so much for watching. Thank you so much for supporting our channel. Manze watu wana watch, manze subscribe.
Subscribe.
Sasa tumefika 40 subscribers.
Tutoe block.
1 2 3 4 mpaka watu 40 wanafika hadi sijui Kayole.
Wote ni crazy. Tufike so, tufike so jo.
So tufike, so tuendelea tu hivyo. The more tunaendelea, the more in the space ina grow, the more tunakuwa better. So shout out to you all manze. Hope to see you in the next episode. It gets more better and better and better. Shout out to you and peace out manze.
I'll be back.
We will be back with more.
I'll be back.